Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, Yuda Mgeni, amepiga marufuku wafanyabiashara kununua mazao ya wakulima shambani na kuwataka wafanyabiashara kutoa taarifa kwenye ofisi za kata kabla hawajanunua mazao yoyote. Mgeni ametoa kauli hiyo kwenye sherehe za wakulima zilizofanyika Agosti 10 katika kata ya Maroro ambazo zimeandaliwa na mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA.
Wakati mwingine tunakuwa na tamaa sisi kwa kuangalia shida zetu, shida ya siku moja, lakini unajikuta umedhulumiwa eneo kubwa ambalo pengine hiyo kusaidia kuwa na akiba ya ziada. Kwa hiyo niwaombe wakulima katika hili mtoe ushirikiano, na iwe ni marufuku kwa wafanyabiashara kwenda kununua mazao mashambani, mazao kwa mkulima mmoja mmoja. Sehemu ya kuuzia mazao ni hapa, eneo hili limetengwa maalum na mfanyabiashara yoyote, hilo naagiza kwa afisa mtendaji.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wamesema kuwa agizo la mkurugenzi huyo la kutaka mazao yote yauziwe sokoni ni vigumu kutekelezeka kutokana na wakulima wengi kushindwa kumudu gharama za kusafirisha mazao hayo kuyapeleka sokoni.
Wezeshwe ili mkulima anapovuna mazao shambani waweze kumwezesha kuleta sokoni, kwa sababu mkulima anapovuna anakuwa hana uwezo. Sasa anapokuwa hana uwezo, hata unapomwambia alete sokoni, anaenda kuchukuliwa na madalali wale wale, kwa hiyo ataendelea kupunjwa. Kwa hiyo SACCOS za kwenye masoko yetu ziwezeshwe ili ziweze kuchukua mazao yale kwa mkulima, zikileta sokoni zitamkata gharama, lakini yule mkulima atauza kiwango kinachotakiwa.
Pamoja na changamoto hizo, lakini wakulima hao wamesema kuwa vipimo visivyokuwa sahihi zikiwamo ndoo, madebe na magunia ya rumbesa yamekuwa yakiwanyonya wakulima na hivyo kuiomba serikali kuweka nguvu katika kupiga vita vipimo hivyo, badala yake itumike mizani iliyowekwa kisheria.